Nataka nizungumzie kauli ambayo pia hufai kuitumia, iwe umekwenda jandoni, iwe hujapelekwa jandoni. Hufai kabisa kumuuliza mwanamke wakati unamvumbula. Wewe unamvumbula mwanamke, mkiwa pale mnavumbulana, ati unamuuliza mwanamke ni hapo kweli? Mwanamume unamuuliza ni hapo. If you didn't know, ukimuuliza mwanamke swali hilo, yani hata kama kipochi manyoya alikuwa umekitayarisha vilivyo mpaka kimeitikia, kinakuwa kikavu, kwa sababu unamtoa nishai yule mtoto wa kike, unamtoa stimu yule mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike atakuwa la, kumbe niko na mtu bumbuazi. Kando na kwamba hajui anachokifanya, haelewi kumhandle mwanamke. The moment unamuuliza mwanamke ni hapo, wewe unatuma taswira kwamba hujui chochote unachokifanya, upo upo tu. Wewe unajua ukipakuliwa chakula, hata kama hujawahi kula hicho chakula, hufai kumuonyesha yule mpishi, hufai kumuonyesha aliyekuandalia hicho chakula kwamba hichi chakula mimi sikijui, ndo mara ya kwanza kukila. La shawakala, hufai. Compose yourself, kaa mkao vizuri ambao utakufanya makabati yako yote yafunguke. Anza kula chakula kinachohitajika kutafunwa, tafuna. Kinachohitajika kupigwa mnyonyo, piga mnyonyo. Kama ni kusonda, sonda. Kama ni kumumunya, mumunya. Lakini usiwahi kumuuliza mwanamke ni hapo. Sawa, eh? Usungo mkubwa huo. Haya, na kuna kauli nyingine ambayo sana inapenda kutumiwa. Unamvumbula mwanamke, jicho limekutoka, utasema ni mjusi umebwana na mlango. Unamvumbula mwanamke alafu unamuuliza umekojoa? Yaani kama mwanamke unanisikiliza, alafu mwanamume wako kila kikuvumbula anakuuliza hivyo, achana naye. Hauna mtu ambaye anakujua wewe kama mwanamke, kwa sababu kama wewe ni mwanamume unamvumbula mwanamke, ni lazima umwangalie mwanamke kuanzia facial zake, body language, mpaka kwenye kipochi manyoya chake. Kikiitika kipochi manyoya utajua. Akikojoa mwanamke utajua bila hata kuuliza. Kama vile ambavyo hufai kumuuliza unasikiaje. We mwenyewe tu ukimwangalia mwanamke, mara ameuma ulimi, mara anatoa tanakali za sauti, mboni inapotea, amelegea, unajua hapa kweli nafanya kazi na anasikia raha. Ila umuone mwanamke anakutizama hivi, maiti si maiti, astaghfirullah, saa mbovu si saa mbovu, maana saa mbovu inakuangalia hivi, unajua hapo shekhe unapigwa changa la macho. Wewe unamvumbula mwanamke amelala kama gogo, jua hapo hakuna kitu. Na kwa sababu ya wasiwasi wako ndio utakuwa kila mara unamuuliza unasikiaje, ni hapo umeshakojoa. We mwanamume unamuulizaje mwanamke umeshakojoa? Usungo huo. Kwa hivyo jamanini, tafadhali, kama ulikuwa unazitumia hizi kauli, basi leo ndio iwe mwisho. Akfika. Ni aibu, ni usungo mkubwa sana kutumia hizo kauli.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.